Niliamua kumuuza kwa sababu ya lile deni la kijumbe aliyekuja pale. Nikaona tu nimuuze ili tuweze kumlipa hela yake.
Haya, umempatia wapi mamlaka ya wewe kumchukua mbuzi kwenda kumuuza bila kunishirikisha? Eh? Na kuuliza, una pawa gani wewe kuchukua mbuzi bila kuniambia? Sawa tuna deni. Kwa nini hujaniambia? Eh? Hivi wakati nakuja hapa si uniambia kila kitu kiko chini yangu?
Nimefanya tu ili kuondoa kero.
Eti eh? Haya, baada ya kumuuza imekuwaje?
Ndugu yangu Mabuga, kwanza naomba samahani sana.
Samani ya nini tena Juma?
Tangu unajua pale kazi ya dukani kuna hela yangu nimekopa kama 300,000. Sasa bro kajua. Baada bro kujua ndugu yangu, kwa wangu bro kanibana ambaye ananiambia ile hela iko wapi. Kwa mimi nikaona kujitetea kwangu, nikaona bwana hela nimemtema Mabuga. Kwa kaniambia bwana baadaye nitatafuta Mabuga ili nimuulize hela kweli unayo au una. Sasa endapo akija ndugu yangu, we kubali.
Sasa Juma, hivi hizo 300,000 mimi nitazitoa wapi ndugu yangu, na hali yangu unaijua wewe mwenye, kutengeneza mkaa, kubeba magogo, kubebea watu maji. Hiyo 300,000 ndugu yangu, kakako akija kinishika mashati ndugu yangu, si nitaenda jela mie?
Swala la kurudisha usikonde, mimi mwenyewe naweza kurudisha siku tatu na hela napata narudisha ndugu yangu. Mimi naomba unisaidie swala hilo.
Kama narudisha wewe sawa, lakini kwangu itakuwa ngumu.
Unajua tena mwanangu mkono utupa ulambwi. Shika mwanangu. Token 10 unajua hiyo. Hiyo mwanangu ni advance tu. Ila ukija pale tena nyumbani nakuga token za shilingi 10,000.
Nzuri hiyo, nzuri.
Yaani utacheza mpaka watu watakushangaa. Utasema leo Mabuga kaokoa leo.
Basi jambo zuri, mimi nitalifanya hiyo kazi mimi Juma, na kuhakikishia nitaifanya kwa weledi, na mimi taaluma yangu hiyo naijua. So jua mimi ndo tajiri wa kijiji hiki.
Ndio.
Basi hiyo kazi mimi nitaifanya kwa weledi mkubwa, nitakaa nitampanga, ukija naye tu au akija yeye mwenyewe nitamkalisha chini, nitamwelekeza, nitamsomesha, nitamhakikishia hiyo pesa nitailipa mimi. Lakini yeye mwenyewe ananijua mimi tajiri. Au unasemaje Juma?
Sawa mwanangu, usikonde mwanangu.
Sawa.
Naomba unisaidie ndugu yangu.
Poa. Bwana Juma, subiria, kuna kitu chako kwanza. Maana nahisi una akili vizuri eh? Nenda na hiyo hapo.
Fresh man.
Poa.
Hapo hapo. Bwana afadhali nimewaona. Sasa bwana ile pesa haijapatikana mpaka saa hizi. Mliniacha pale kwa yule bwana mkasema kwamba hela yangu nitaipata, lakini mpaka sasa hivi sijaipata.
Ana wewe Ngosha vipi bwana Ngosha, mtajirisha watu bwana. Bwana hata zile hela tungepata si mara 100. Wameenda kupata watu wengine kabisa. Yule nani shemeji yake Lizaa anaitwa Makelele, dogo mmoja hivi. Kaenda pale kapata 100,000. Haki ya Mungu. Au si mnasemaje wanangu, hajapiga?
Kapiga. Oh, unamjua yule Fei? Fei kaenda pale kashindwa bonge la mshindo. Kaya tu na hela ndogo, lakini pale miele imetilika. Fei katoka pale amejaa, amenenepa. Katoka na laki hizi 200,000.
Lakini bana mimi kwa sasa hivi sina pesa yoyote. Yaani hela yenyewe niliyokuwa nategemea ndio ile ile, kwa sasa sina hata 100 kabisa rafiki yangu.
Ngosha nisikilize. Unajua mimi nina plani nyingine. Wewe si una mifugo?
Ndio.
Tuchukue mbuzi mmoja tukamuuze ili sisi tupate hela za kugomboa ile hela ambayo umeiweka pale. Pale wewe umehifadhiwa. Tukiuza mbuzi, tukipata hela, tunaenda kuchukua, tunacheza pale, afu wewe unapata hela yako pale nke.
Bana, kama mtanisaidia mimi niipate pesa yangu, hamna shida. Niko tayari kwa hilo. Ila sasa kwa sasa hivi Nilikuwa na shida sana na 300,000 kwa sababu mke wangu kule ana madeni kule kwa wanawake wenzake kule kwenye michezo. Kwa nilikuwa nahitaji kama 300,000.
Wewe 300,000 unapata.
Sasa bana, mimi tunampataje sasa yule mbuzi? Maana mimi mke wangu kiusema ukweli ni mkali.
Wewe Ngosha, hilo ni jambo moja rahisi sana. Wewe tuambie tu muda gani na wapi, sisi tunakuja tunamtipa, tunampeleka pale. Tunaenda kufanya jambo la kwa jambo hivyo.
Aha, basi kama hivyo ni sawa, ila tu katika kumchukua mimi sitakiwi kuonekana kabisa, kwa sababu akiniona mke wangu itakuwa jao.
Basi wewe tuambie huyo mbuzi tunampata sehemu gani, utakuwa umemweka sehemu gani? Sisi tukifika tu tunamchomoa tunaondoka.
Nani?
Nyau hapo.
Vipi dogo?
Shwari, inakuwaje jini?
Fresh.
Kama kawaida.
Baridi vipi?
Mwanangu nina bidhaa
Bidhaa gani?
na mbuzi nauza bei chetu 30,000.
Mbuzi. Wewe unafuga mbuzi wewe?
Hamna, si unajua jana Masai kapoteza ng'ombe zake kama 300 hivi zimekata. Kwa akatupa issue mimi na wanangu, wewe nitafutieni. Mkiwapata kuna bonus hapo. Kwa sisi na wanangu tukaingia mzigoni kweli. Tukarusua tukapata mbuzi. Kwa sisi tukaona mbuzi wa nini si kuishi naye. Nikasema da, hapo moja kwa moja nifuate bro. Sisi tunataka 30 tu.
Ulisema unaitwa Nyawa? Sikia Nyawa. Utakuwa unaambia ukweli, sawa? Hata mimi mwenyewe long time ni kwa mtu mbadi vile vile. Au sio? Swala ya wizi nini yeye amefanya kupumzika tu. Kwa hiyo naambia ukweli, kama mmemuiba mbuzi mimi nijue.
Sasa bro, mimi naweza kukuchoma wewe kweli? Mimi mpaka nimefika hapa na uhakika. Mimi yule mbuzi kama nilivyokuambia Masai kapoteza, si katupa bonus na wanangu, tukaona bwana si hatuwezi kufuga mbuzi. Nikamwambia nisubirini hapo, kaeni na huyo mbuzi, mimi nafanyaje? Natimba kwa dingi pale.
Iko wapi mbuzi?
Yuko hapo tu.
Kwa hiyo tunaweza kwenda kumuona.
Fresh.
Okay, sawa basi.
Brother Poshi, kama tulivyoongea bwana. Mnyama ndio hapo, sisi tunataka mitatu. Si unaona wadudu hapa?
Kwa uko nao eh?
Hawa ndio wanangu ambao tumepiga huo mshindo hapa.
Sawa. Basi poa, bila kuchelewa, au sio?
Hapa shega, yule mbuzi unaweza ukabakia naye muda wote, unakuja unachukua huyo wa kwako sasa hivi. Si ndio wanangu? Utawala imeisha hii.
Oh, wanangu vipi? Nipeni basi pesa zangu na mimi nicheze.
Oya Ngosha, hivi unavyotuona si hapa hatuelewi. Hela yote ipo ndani.
Sasa mwanangu, mnachezaje wakati mimi sijafika? Bana, mimi nataka pesa yangu bwana, nipeni hela yangu.
Kama tulivyokuambia hela yote ipo humu ndani, ila mimi nina plan.
Plani gani tena bwana? Kila siku plani, kila siku plani.
Wewe nisikilize mimi nimekwambia leo na plan B.
Haya, Ngosha. Vipi umekuja nyatu nyatu, umekuja kukaa hapo kimya kimya tu bila hata kunisemesha? Kwema huko ulikotoka?
Kuna matatizo kidogo.
Kuna matatizo gani?
Mfugo mmoja amepotea.
Mfugo?
Yaani namaanisha kuna mbuzi amepotea kule.
We. Hivyo unajua ni mtu mzima? Eh? Hai, akengekuwa ameenda mtoto. Umeenda wewe mtu mzima unakuja unaniambia, oh, kule malishoni kuna mbuzi amepotea. Hivi una akili sawa sawa wewe? Eh? Unajitambua? Sikiliza nikwambie kitu. Naomba niambie mbuzi iko wapi. Usilete habari zako za kipumbavu hapa.
Nimejaribu kufanya ufumbuzi mpaka sasa je.
Wewe. Hivi wewe unajua ni mwanaume mtu mzima wewe? Naomba niambie mbuzi iko. Naomba niambie mbuzi iko wapi?
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Asema.
Mbuzi unajua kwenye ile deni alilokuja mjumbe, niliamua kumuuza kwa sababu ya lile deni la kijumbe aliyekuja pale, nikaona tu nimuuze ili tuweze kumlipa hela yake.
Haya, umempatia wapi mamlaka ya wewe kumchukua mbuzi kwenda kumuuza bila kunishirikisha? Eh? Nakuuliza, una pawa gani wewe kuchukua mbuzi bila kuniambia? Sawa tuna deni. Kwa nini hujaniambia? Eh? Hivi wakati nakuja hapa sijaniambia kila kitu kiko chini yangu?
Nimefanya tu ili kuondoa kero.
Eti eh? Haya, baada ya kumuuza imekuwaje?
Yule bwana naye ananisumbua pesa yangu mpaka sasa hajanipa.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Unapajua alipo?
Ndio napafahamu.
Unapajua alipo?
Napajua.
Haya.
Yes! Yes! Nimeshinda! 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 Hivi mimi nimeshinda. Hivi mimi nimeshinda. Kwanzia leo. Kwanzia leo. Kwanzia leo. Sitaki marafiki, sitaki mashoga. Mama yangu. Kwanza leo hapa naoa. Mimi Maboka naoa, nitafute mke nitulie. Na kwanza hili dubu leo sasa hivi sina shobo nalo. Eh bwana Juma eh. Bwana Juma. Njoo bwana ulipe noti. Umeona?
Anaelezewa mwanangu.
Nimembomoa bomoa leo, nimemfumua fumua.
Kiasi gani mwanangu?
Hizi 50,000.
Ila mwanangu mimi change noti sina mwanangu. Ila mna kesi, wewe unaniachia hapa hela yako baadaye kuja naikuta.
Hivi uliona wapi mtakao na urafiki na pesa?
Kumbe wewe unashinda kuniamini mimi. Wakati mchina akaniamini ndugu yake namchezesha fresh, sembuse ndugu yangu wa hapa hapa.
Kakabidhi dude kwa sababu najua ulifungui, Wala uligusi kwa sababu huna kigezo chochote cha kufungua ile dubu. Wewe kazi yako ni kulichezesha tu. Kwa mimi hapa nimekuja nishaliwa hela kibao hapa. Unakumbuka? Sasa leo hii nimelipiga 50,000 na leo sitaki marafiki, sitaki ndugu na mtu. Kwa hiyo wewe kikubwa tu nipe noti ndugu yangu niondoke.
Ndugu yangu nilivyokuambia niachie mimi nakugea nitakugea hela yako jamaa kishacheza wengine. Sasa kuna ubaya gani ndugu yangu?
Baba, hela sikuachi wala niondoke nazo tu.
Hapa ninachokuomba basi zile namba usizitumie. Maana ndipo hizo hela ukizitumia, mimi unanyima mtaji utakuwa na mtaji. Ndio hizo ndio yangu mimi ndio kila kitu napata faida nyingi. Kwa hiyo basi nakuomba ile jamaa akija leo akija hela zake, ataniachia noti nitakuletea.
Ah, basi sawa. Mimi nitaondoka, nikirudi baadaye nitakuja nibadilishie. Sawa baba J? Kwanza hivi sasa ili sichezi. Na kwa taarifa nalizima hata.
Ah, subiri. Sasa unazimia nini bwana usilizime? Ndipo ukilizima tutajua umeme umekatika.
Wewe nitashawishika mimi kurudia. Juma.
Eh.
Bye baadaye.
Sawa ndugu yangu.
Nina shida. Nina shida. Nina shida. Gege gege. Wanangu, vipi? Sawa sawa. Mwanangu, leo nimemfumua fumua mchina, nimemzamisha 50,000 elfu.
Subiri sasa. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Mwanangu, mimi nenda kupiga viti, sina kingine cha kupoteza saizi. Nenda kufumua fumua huko mbele huko, nikirudi hapo niko vizuri.
Sasa mwanangu wewe hapo tu ndo unapofeli. 50,000 unaondokaje? Hapo unatakiwa upate tena 50 tukaishi kibosi. Au unasemaje mwanangu mpe?
Ana ni kweli kwa sababu gani ninavyokuambia? Yapo 50 hela. Tunapiga tena 50 hela, inakuwa laki. Tunaenda kuishi vizuri mbele huko. Haina hiyo mwanangu. Waiona hiyo?
Hivi ni kweli eti?
Hata mwanangu.
Jamani unaniponza, sitaki.
Sio mwanangu kama yani hatukushawishi, mimi nakwambia huo ndio ukweli. Wewe unaondokaje na shilingi 50,000? Babu hapo unatakiwa ukapige tena 50 tupate jiwe. Jiwe na nusu, jiwe.
Nakwambiaje? Ala inafeli wapi? Haina kufeli, haina kupoa. Twende.
Mwanangu nakula.